Kampuni yoyote inayofanya biashara ya pareto, sheria inasema hivi, uwe na kituo rasmi cha kununulia pareto na sio mtaani na sio majumbani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kampuni yote ambayo mimi nitakuta wanunua pareto nje ya utaratibu, nitaifungia leseni. Naomba tulijue hilo na tulifuate. Kwa jina mimi naitwa Lucas Ayo, ni mkurugenzi bodi ya pareto. Tumekutana hapa Mbeya, kubwa tumekutana na wadau wetu wa wasindikaji wa zao na wanunuzi wa zao la pareto. Kubwa tunazungumzia habari ya kuboresha ubora wa pareto. Pareto inauzika kutokana na ubora unaopatikana. Kwa hivyo kama wadau muhimu hawa pia wana sehemu yao kubwa kwa kushirikiana na wakulima kuhakikisha kwamba pareto yetu inakuwa na ubora unaostahili kwa ajili ya kuweza kuwa na ushindani wa soko la dunia. Maanake pareto karibu yote tunayozalisha nchini inasafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo lazima muda wote tuzingatie ubora wa pareto. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tumetoka na maazimio kadhaa ambayo yatasaidia kuinua ile huo ubora tunaozungumzia. Mojawapo sasa ni kwenda kwa ushirikiano wa serikali ikiwa na maana ya bodi, halmashauri na makampuni yenyewe ya pareto, wanunuzi wa pareto, tuende kule kijijini sasa mapema Januari kwa ajili ya kwenda kushirikiana kutoa elimu kwa wakulima namna ya kuboresha ubora wa pareto. Lakini pia tumekubaliana kwamba tuendelee kushirikiana kwa wadau kusambaza vikaushio ambavyo vinatumika kwa ajili ya kukaushia pareto. Maeneo mengi yanalima pareto ni maeneo ambayo yana mvua nyingi kwa mwaka, hivyo changamoto ya ukaushaji inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo basi ni kuendelea kushirikiana, tumekubaliana tushirikiane kwa ajili ya kujenga vikaushio kwa wakulima ili waweze kukausha pareto yao kwa urahisi na kuweza kupata ubora unao.
Kwa majina anaitwa Stella Cassian, ni mwakilishi wa kampuni ya Phytech. Leo tuko kwenye kikao, tulikuwa tunajadili namna ya kuboresha pareto ili tuwe tunapata pareto yenye ubora. Tumejadili mambo mengi, mojawapo ni kununua vikaushio, kutengeneza vikaushio kwa wakulima, kuwafundisha wakulima elimu namna ya kukausha pareto wasiwe wanaanika chini, na wakulima wao wanachuma pareto ambayo imekomaa, wasio wanachuma ambayo haijakomaa. Na mimi mengi tumejadili, na yote tunaenda kuyafanyia kazi ili pareto zetu ziwe zinatoa kiwango chenye sumu kubwa.
Naitwa John Sadiki Mdavilezi, ni mdau wa Pareto. Kikao chetu ni cha kufanya mikakati ya kuinua ubora wa Pareto ambao itafaidisha makampuni, itafaidisha wakulima na itafaidisha pia serikali, kwa sababu tuna mpango wa kuzalisha ubora wa hali ya juu na masoko yapo. Awali ya yote tuishukuru serikali na hasa Waziri Bashe ametusaidia kuleta wanunuzi wengi. Sasa imekuwa na ushindani, tunaishukuru sana serikali kutoka 2500 mpaka 3500. Kwetu sisi wakulima inatupa vizuri sana, maana mimi pia ni mkulima. Kwa hivyo tumedhamiria na tunafikiri tutafanikiwa kwa faida hizo za pande zote mbili. Huu ni mkakati wa kwanza na itafuata mikakati mingine. Kwangu ni hayo tu.
Sema kuna jambo ambalo mmeazimia, nilizungumza pale nikasema wao tutalizungumza baadaye. Okay, lile kuzungumza ile point ambayo nilitaka kuzungumza.
Ndio tumeazimia kutoa vikaushio kwa wakulima ambao ndio vinashusha ubora baada ya wakulima wengi kuonekana wanaanika chini. 80% ya wakulima wetu wanaanika chini pale, tunakufyonza unyevunyevu pale chini, inaharibu soko letu. La pili, tunajenga vikaushio vya moto. Makampuni tumeazimia kujenga makampuni ya moto ambayo pareto ikitoka tu shambani na kaushwa haraka haraka inakuwa bado na ubora wake, na tunaamini hii itatuwezesha kufikia lengo.
Shukrani.
Kwa jina naitwa Robert Mushi wa Maua Pyrethrum Tanzania Limited, na ni kwamba tumefurahi sana katika kikao hiki cha leo cha wadau wa Pareto ambao tumekutana hapa ili kuazimia juu ya ubora wa maua ya Pareto. Kama ilivyojulikana kwamba maua yameshuka na yameshuka thamani yake, ile kiwango cha sumu kimeshuka, na hii huenda kwamba imesababishwa na sisi wenyewe wanunuaji wa maua kwamba tumekuwa tukinunua maua ambayo hayana ubora ule unaostahili. Kwa hiyo tumeazimia tusinunue maua ambayo hayajakauka vizuri, Tusinunue maua ambayo hayakukatwa kwa muda, na maua yale yasindikwe yakiwa na fursa inayostahili. Kwa hiyo ni kazi yetu sasa kurudi kwa wakulima na wale mawakala wetu ambao tumewaweka kule, tuwape ili somo kwamba yasivune maua ambayo hayajafikia muda wake wa kuvuna, na yale ambayo yamevunwa yaanikwe vizuri ili yawe katika ubora ule unaostahili. Kwa kuwa na maua bora, maanake tunapandisha kiwango cha ubora wa zao letu, ambalo sifa ya nchi itaongezeka na wakulima pia wataendelea kufaidi hata kupata gawio la pili la pesa yao. Kwa hiyo sasa hivi tumeazimia hilo, na sisi tunakwenda kwa wakulima wetu na mawakala wetu kutekeleza hayo tulio.
Mimi naitwa Mchungaji Mwailenge, ni mwakilishi wa kampuni ya Phytech Tanzania. Sasa kwa kikao hiki kimenifurahisha kwa sababu kila kampuni hapa imelalamika kwamba ubora umepungua. Ile tunachokinunua tunanunua sumu, hatununui wingi wa maua. Kwa hiyo sumu imepungua, lakini kwa maazimio tuliyokubaliana nayo kwa kushirikiana na kampuni zote saba tumepanga kwamba tujenge vikaushio, tutatoa tena vitu vya kuanikia kipindi cha kiangazi, wakati wa kiangazi, na tutatoa contribution na kutoa elimu kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 25 tutaanza kutoa elimu kwa wakulima ili kuboresha zao la pareto na ubora wa pareto. Kwa kampuni ya Phytech imejipanga kufanya vizuri zaidi kushirikiana na serikali na bodi na halmashauri kuboresha hili zao la pareto, kwa sababu ubora umeshuka, kwa sababu mzigo ni kidogo na usimamizi ulikuwa mdogo, lakini tumekubaliana kampuni zote tunaenda kuboresha usimamizi kwa kushirikiana na serikali na halmashauri.
Wapongeze sana kwa kuwa wazi, lakini ninawaomba kwamba haya maazimio tuliyoazimia haya yatekelezwe kwa muda mwafaka. Yasipotekelezeka haya, tunaanza tena kurudi nyuma, masuala ni yale yale, tutakuwa tunaendelea kupiga mark time pale pale. Na haya ambayo ameongea mkurugenzi tukayafanyie kazi. Na mimi pia naomba kwamba kuna makampuni mengine nje ya kufuata kituo wanafuata pareto kununua majumbani. Hicho kitu naomba kifutwe, kwa sababu sio utaratibu. Mkulima anatakiwa akaushe pareto zake azipeleke kwenye kituo, na kila wakala akae kwenye kituo chake masaa yote ambayo ameagizwa na kampuni husika kwa utaratibu wa sheria jinsi alivyoweka mkataba husika. Na ninaomba pia viongozi wa serikali kwamba waweze kuyasaidia makampuni kwa ajili ya kumwona mtu ambaye ananunulia pareto anapata nyumbani, na waombeni watendaji wa vijiji, wa kata na wanashamba wafuate hizo taratibu, wawashughulikie watu ambao wanafanya hiyo kazi ya kununua pareto nje ya utaratibu. Pia ninaomba kwamba sisi sote ni Watanzania, tunaomba tufanye kazi kwa kushirikiana ili zao liweze kuwa endelevu zaidi. Tusipofuata maazimio bado ubora unaendelea kuwa chini. Pia na hawa ambao wanaanika, wakulima wanaoanika pareto chini, iwe ni marufuku kuanika pareto chini. Wote wafuate taratibu jinsi walivyoelekezwa na makampuni yao yanayonunua pareto. Au mimi jina langu naitwa Anangisi Mnankina Sanga, ndio mwenyekiti wa wadau wa pareto Tanzania. Pia ndiye mkulima bora wa pareto Tanzania ambaye anaongoza ubora toka msimu 2013 14 mpaka leo naendelea kuongoza ubora, napataga asilimia kuanzia asilimia 1.4 hadi asilimia 2. Natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete. Nilichaguliwa kwenye mkutano mkuu wa wadau wa mwaka 2021 na mkurugenzi wa bodi, na mimi akanialika kama mwenyekiti. Tulikuwa tunazungumzia kwa nini ubora umekuwa chini. Kwa hiyo tumedadavua kwamba ubora unakuwa chini, la kwanza kwa sababu wakulima hususani mkoa wa Mbeya yaani mkoa wa Mbeya na Songwe wanaanika pareto chini ardhini. Kwa hiyo tumedadavua kwamba hivyo vitu mkulima, tunamwomba mkulima awe anaanika pareto kwenye maturubai na kwenye mikeka, na makampuni yameazimia kwamba yanaweza kufika mahali yanawasaidia vitu vya kuanikia kama tunavyoanikia Makete. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa manyanya, wanaendelea Kwa kuwasaidia wakulima. Na pili, elimu endelee kutolewa kwa wakulima. Na tatu, kuna mikutano ambayo itafanyika pamoja na makampuni pamoja na watu wa halmashauri kwa ajili ya kufanya mikutano ya wakulima namna ya kutoa elimu juu ya ubora wa pareto.
Moja One City Barber Shop Spa ni barber shop mpya kubwa na ya kisasa jijini Mbeya, ya kike na ya kiume, yenye full kiyoyozi na kutoa huduma za mitindo yote ya kunyoa nywele, scrubbing, massage, hair drying, color na weaves. Pia tunatoa huduma za kupamba maharusi, kufanya makeup, kupaka rangi kucha, pedicure na manicure na kusuka nywele aina zote. Vifaa vyake ni bora na vya kisasa. Bei zetu ni nafuu kwa watu wa aina zote. Tupo Iyunga jijini Mbeya, barabara ya Lumbila uelekeo magharibi, kupitia station ya Tazara, barabara kuu ya Tanzania Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari za simu 0752668002 au kwa barua pepe 11lodge20@gmail.com. Pia tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter 11_lodge. Karibu Moja One City Barber Shop Spa kwa huduma bora na za kisasa.